Mheshimiwa, umeongea swala la udhalilishaji, nataka ni sita hapo kidogo. Mheshimiwa, swala la udhalilishaji hili litaendelea kuwepo na halitaondoka kwa mfumo huu uliopo serikalini. Maana kweli kuna watu wanabakwa, tena hawa watoto wadogo, na hawa wanaofanya hivyo wanastahili kuadhibiwa sana. Lakini wakati mwingine kuna matukio yanatendeka humu, halafu mnawaacha wanawake peke yao wakituendelea kutudhalilisha, halafu kwa shida zao, kwa sababu mimi ni mwanamume, tena ni mwanamume ambaye niko ngangari, amejia mwari anambia kutaka mpe 2020 nampa. Tukishamaliziana baadaye ndio nishtaki asema boti kanibaka, halafu yeye mwenyewe nikamata, hamuniulizi yeye muacha, ende ya mtu mwingine, tumfanyia mtu mwingine ushenzi huu. Sasa tunakuta kwamba watoto wa kiume tunawaonea. Hebu angalieni hili mheshimiwa, ili limalizike swala hili, lazima na wanawake waajibishwe, vinginevyo mtatumaliza. Tufikirieni na sisi, tufikirieni kabisa, kwa sababu mambo haya mheshimiwa hayafanywi ni mtu mmoja. Mimi nakubali kimsingi kwamba kuna watu ni washenzi, wako kama ng'ombe wanaobaka watoto wadogo, lakini hawa tunakubaliana. Je, kwa nini baadaye aligeuke yule yeye au wazee wake, halafu mimi nikiwa matatizoni yeye aachwe? Hili hamtutendei haki hapa duniani, lakini mpaka kesho mbele ya Mwenyezi Mungu mtakwenda kuulizwa, kwa nini hiyo hukumu yenu ya kidunia mmemzingatia mtu mmoja, huyu mwingine mmemwacha? Kwa hiyo ikiwa mnataka usawa, basi na huyu mwanamke naye awekwe ndani kwa kiwango kile kile ambacho mtamweka ndani huyu mwanamume mpaka papatikane ukweli tokeo hili limekuwaje. Vinginevyo mtatubadiza, msibadisi setu kidogo au wengi mtatuua. Hilo la.